Hapo umeongea point, acha tu afe.
Kama nitahitaji msaada wako, nitakushirikisha mapema sana ili niweze kupata msaada wako.
Maisha.
Mama, naomba unywe hata kidamu kidogo. Naomba unywe.
Ongea.
Blaza, blaza, nahitaji msaada wako blaza. Blaza bwana, naomba msaada wako, naomba nisaidie, mimi nimetekwa huku. Naomba nisaidie sana kaka, naomba nisaidie, wameniteka. Niko huko maporini huko bro, wataniua watu.
Mwambie afanye haraka.
Bro, naomba fanye haraka, naomba fanye haraka, wataniua watu.
Hapo fresh mwanangu. Hiyo imekaa poa.
Vipi hiyo? Iko poa? Inaweza kumshawishi, si ndio?
Chap.
Okay. Basi tuondoke.
Brother, ni bora hata mngeniacha nikaende, kwa sababu hakuna baya lolote lile ambalo nimewahi kufanya kwenye maisha yako. Hata ukiangalia, sina ugomvi na wewe, sina ugomvi na familia yako, sina ugomvi na aina yoyote ile ya ndugu yako. Alafu unakuwa kipaumbele sana kuyatesa maisha yangu. Hem, naomba uniambie ni kitu gani ambacho mimi nimekosa kwenye maisha yako?
Zungu, tatizo lako unaongea sana. Alafu siku zote mimi sipendagi kelele. Na mara nyingi sisi tunakuwa tutabiriki. Huwa tunahama sana location. Sikiliza nikwambie. Zungu, mimi natafuta hela. Na hela ndio inanifanya mimi ili ubaki mikononi kwangu. Au unataka upotee kabisa katika hii dunia?
Brother. Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sikufichi bro. Una roho mbaya sana. Naamini tu siku utakayokuja kufa, malaika wa motoni watakugombania sana na kuweza kukupa adhabu. Kwa sababu nimejaribu kuongea naye kiungwana tu ili mradi uweze kusaidia maisha yangu. Kwa sababu mimi hakuna kitu chochote kile ambacho nimewahi kukukosea, lakini bado unaendelea kuniumiza na kunitesa.
Zungu, haijalishi. Afu mimi siogopi chochote. Wacha kulia.
Tulia.
Basi, basi.
Unatupigia kelele? Nyamaza. Kaa kimya. Nyamaza. Tulia. Sawa?
Natulia.
Unasemaje?
Basi. Basi.
Tango. Mbona mchelewesha?
Natulia, sipigi kelele.
Tulia. Tulia.
Natulia.
Tulia.
Haya.
Ukisikia kelele. Ukisikia kelele.
Salumu.
Naam.
Usije ukamwonea huruma hata siku moja.
Sawa.
Sawa, sisi tunatafuta hela. Tufanye kama anavyosema bosi.
Sawa.
Sawa.
Nakuelewa. Watu kama hao hatutaki kuonea huruma.
Basi mimi.
Sikia. Watu kama hao hatutaki kuonea huruma.
Salum,
Naam.
huyu inabidi aendelee kuteswa kama alivyosema bosi.
Ndio.
Hakuna kumchekea. Sawa.
Sahihi. Sawa. Tulia.
Sawa sawa. Nimetulia mimi.
Usiendelee kupiga kelele.
Baba, basi sipigi kelele yake Mungu, sipigi kelele.
Nyamaza. Tulia.
Basi nanyamaza mimi, nanyamaza yake Mungu, nanyamaza mimi.
Tulia.
Anapiga. Halo?
Halo, habari?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Ujumbe wako nimeuona na video pia clip nimeiona. Sasa kuhusu document, mimi sitaweza kukupatia hizo document ya aina yoyote. Unaelewa vizuri eh? Cha kufanya wewe muue kabisa huyo mtu wako. Yaani mimi sitaki kumuona kabisa katika hii dunia. Na kama pesa mimi nitakuongezea pesa nyingine ya kukupa ya kufanya kazi.
Okay. Sawa, nitakurudia baadaye.
Usio na mashaka na hii kitu nilichokwambia basi kiwe siri yangu mimi na wewe. Maana umefanya jambo, umelianzisha jambo zuri sana. Ila pia tulimaliza kwa uzuri pia. Okay?
Okay, nimekuelewa mkuu.
Poa.
Umemsikia ndugu yako?
Umekosea namba, umejaribu kuchanganya namba au inakuwaje? Mbona sielewi?
Namba ni hii hapa. Si ya kwake.
Kumbe mimi shida yangu ni mali, lakini kumbe yeye shida yake ni kuniona sipo duniani kabisa. Sasa huu mchezo ameuanzisha mwenyewe, nitahakikisha na umaliza.
Utanishangaza sana kumwona adui yako bado anaendelea kuishi na akiwa amemiliki mali ambazo sio za halali. Na hii vita natakiwa kakamae haswa. Usichukulie tu swala dogo hili, ni swala kubwa sana. Simama imara, tetea mali zenu. Huyo sio ndugu. Hapa anapiga simu anasema nikuteketeze kabisa. Sasa unafikiri hizo mali utazipata?
Be free, nitajua cha kufanya.
Sawa. Ngoja tuone mchezo unaendaenda vipi. Situbaki kuwa watazamaji tu hapa. Ila pole sana. Mpaka nakuonea huruma. Yaani nadhani hii issue ingekuwa ya kwangu mimi, ningeshaimaliza muda mrefu sana. Lakini wewe mpaka sasa hivi nakuona ni kama vile unamuonea huruma tu. Yaani adui yako endelee kuishi.
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu.
Basi poa. Mi ngoja nikuache ni sogee mbele hapa. Tutawasiliana wakati ujao.
Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua manani. Oh, na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yata.
Ulikuwa wapi mdogo wangu? Nimekutafuta kila sehemu, kila mahala, sijapata kukuona. Na nani huyo aliyekuteka?
Nilikuwa nimetoka. Wakati niko barabarani kuna watu walitokea, Na kuniteka. Lakini siwajui ni wakina nani.
Yaani mtu anatoka tu from nowhere, akujui wala akujui wewe ni mtoto wa nani, anakuja tu anakuteka tu bila wasiwasi.
Sijajua walikuwa na nia gani, lakini inavyoonyesha walikuwa na mpango mbaya sana juu yangu. Kwa sababu wameniteka na cha kushangaza wameniachia bila kunifanya kitu chochote. Lakini na wewe pia nilikupigia simu. Kwa nini ukuja kunitetea?
Unajua mdogo wangu, wewe unaelewa kabisa mimi niko busy kiasi gani. Nilikuwa na kazi nafanya kidogo. Ningemaliza kazi hapo zile ningekufuata hiyo sehemu ambapo ulipo. Lakini pia nimejitahidi kwa uwezo wangu, nimekutafuta kila sehemu, nimekwambia hivi.
Yaani bro, unathamini kazi, unashindwa kumthamini mdogo wako. Tena mdogo wako wa damu, unathamini kazi. Are you serious?
Nisikilize mdogo wangu. Sawa, haina haja ya kupanic hapa. Kikubwa tayari ushahidi mzima na uko vizuri kabisa, haina haja ya kumlaumu mtu yeyote hapa. Sawa, unaelewa kabisa niko busy kiasi gani. Unaelewa kabisa na vitu kibao nimezunguka katika maisha yangu. Sasa unapanic nini hapa?
Unachonishangaza ni kwamba mimi nipo kwenye matatizo alafu wewe unajali kazi badala ya kumjali ndugu yako.
Hivi unaelewa jinsi gani umuhimu wa ile kazi tu ambayo tuliochiwa na baba? Ile kazi ndio kila kitu. Ile kazi ndio maisha yetu, mimi na wewe. Unaweza ukapotea leo, kesho ukapatikana. Kawaida tu. Very easy. Shida iko wapi hapa? Acha kupanic bwana mdogo bwana. Acha tuongee sasa, tuongee vitu vingine, mrudi salama. Jambo limeisha.
Kwa bro, bora mimi ningekufa kuliko, yani bora mimi nife ili kazi iende vizuri kuliko mimi niwe mzima kazi iende vibaya, si ndio? Kazi inaweza kurekebishika, unaweza ukakosea mahali na tukarekebisha, lakini mimi nikipotea ndo nimepotea jumla, au nikifa nadhani nitarudi hapa. Lakini kama ni mali zina uwezo wa kupotea na zikarudi.
Sawa. Take it easy brother. Relax. Kila kitu kitakuwa kipo sawa, okay? Kwa hiyo haina haja ya kupanic vitu kama hivyo. Mambo mengine vipi lakini?
Okay, kila kitu kiko poa. Mimi niko ndani kwanza.
Ndo dunia,
Sawa, nenda kapumzike.
na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia,
Ungekufa tu. Ah, kufa.
matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani, maisha huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani?
Halo.
Maisha usimdharau, usimjua, ujue takusaidia nani? Maisha lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Maisha matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani, maisha huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha usimdharau, usimjua.
Alaje, kumbe ndio ulikuwa mpango wako, na mbona hujanishirikisha mapema?
Yeah, huu mpango niliupanga muda mrefu sana. Lakini pia nimekuja kugundua nia brother sio nzuri kabisa. Kama ulivyoona pale, anapigiwa simu aje kunisaidia, lakini kawaambia watu waje kuniua kabisa.
Hata kama, lakini ulipaswa kunishirikisha kwanza, na unajua kila hatua unayoipiga, kila hatua unayoifanya lazima mimi nijue, na tupo lengo letu ni moja. Kwa nini ufanye tofauti na mimi?
Usijali, sijafanya tofauti na wewe, bali nimefanya hiki kwa sababu ya maendeleo yetu mimi na wewe pia. Kwa hiyo hii nimefanya sio kwa niaba yangu mimi tu kama mimi, bali nimefanya kwa niaba yako pia. Nilikuwa na mpango mzuri tu, wala sio wa nia mbaya.
Ni sawa, lakini usinifanye nikawa na wasiwasi na wewe.
By the way, nadhani tutaangalia tena mpango mwingine wa kufanya, kwa sababu kitu nilichokizania sicho kilichokuwa. Kwa hiyo sasa hivi inabidi niwe makini sana. Yaani kama nilikuwa makini 1%, sasa hivi natakiwa niwe makini 10% ama 99 kabisa.
Lakini wale watu ulimfahamu hata mmoja wapo?
Kama nilivyokuambia, wale walikuwa ni watu wangu mimi. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mpango ambao nimeupanga mimi mwenyewe.
Aha. Sasa hivi ndo nimekuelewa. Mara kwanza nilikuwa sijakuelewa kabisa. Lakini hakikisha kila unachokipanga, kila unachokifikiria lazima mimi kwanza nikijue.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Limeisha hilo.
Unajua ninavyokupenda.
Yeah, naelewa.
Usijali.
Okay, sawa. Mimi nipo ndani.
Dunia na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha usimdharau, usimjua, ujue takusaidia nani? Maisha lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani.
Kitu gani wewe jamani, naomba uondoke. Na mwana hapa hayupo kashaondoka.
Niende wapi? Niende wapi jamani? Nipe mwanangu, niende wapi usiku wote huu jamani? Nipe, lakini mbona unakuwa huna huruma wewe mtoto jamani? Sasa hivi mimi naenda wapi? Hebu angalia usiku wote mwanangu, naenda wapi?
Wewe mimi kuna ndio unaenda hapo, utajua mwenyewe pa kwenda, ondoka. Naomba uondoke. Nimekufanyia vitendo vingi tu, bado umeng'ang'ania. Wewe mtu wa design gani wewe? Sasa leo nimeamua, maana nimekuchoka. Naomba uondoke. Huyo mwana mwenyewe tu hapa ameshaondoka. Tena huko alipo sasa hivi nahisi anakula bata huko. Kashapata wanawake wengine. Wapo unakaa kwa sababu gani?
Nipe. Hebu kuwa na huruma mwanangu. Hebu angalia usiku wote huu saa hizi mwanangu, naenda wapi? Eh? Naenda wapi nipe? Kwa nini unanifanya hivi mamako? Hebu nipishe mwanangu nikajipumzishe.
We! Tena nimekufukuza kiustaarabu, usitake niweze kukucharua saa hizi. Na huu usiku majani nianze kuamsha hapa. Uingie wapi? Humu ndani uingie na ulali tena. Sahau kabisa kama umewahi kuingia humu ndani. Kwani we mama, we una ndugu? Kama amekufa babake Kunambi, nenda makaburini nenda kamfufue. Hapa nyumbani kwangu sikutaki.
Maridhiki anayegawa ni Mola. Fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka.
Nipe.
Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta.
Nipe. We nipe.
Riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha, na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha usimdharau, usimjua, ujue takusaidia nani? Maisha lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu. Mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu. Siwezi kuwa mjinga, eti nikani damu. Na maisha amenifunza.